Mimi nafikiri approach ya APR ilikuwa nzuri zaidi dhidi ya Azam. Walikuja kwanza kufanikiwa wanapunguza idadi ya magoli, hilo walifanikiwa. Kwa ujumla Azam walipaswa kuibuka na ushindi zaidi ya magoli waliyopata. Namna ambavyo performance yao ilikuwa bora kuanzia idara ya ulinzi, idara ya kiungo hadi idara ya ushambuliaji. Nafikiri idara ya ushambuliaji ambayo inaongozwa na Branco, kitu pekee ambacho bado hawajafanikiwa ni kuhakikisha wanafanikisha kuweka magoli wavuni, lakini vitu vyote ki mchezo walifanikiwa. Namna ambavyo ukitaka kuangalia Faisal Salum jinsi ambavyo amekuwa kwenye kiwango kile ambacho alipoishia msimu uliopita ndipo alipoanza msimu huu. Nafikiri Faisal Salum ni moja ya viungo bora sana ambao wapo kwenye ligi yetu ya Tanzania Bara. Actually haitakuwa mechi rahisi kwa timu zote mbili kwa sababu APR watataka kupata goli la mapema ili waweze kubalance mchezo. Wakati huo huo Azam watataka kuonesha kile ambacho wako nacho. Quality ya Azam ni quality kubwa sana. Wachezaji wengi ambao wapo Azam ni wachezaji ambao wana quality kubwa sana kiuchezaji. Namna ambavyo ukitaka kuangalia akina Lusajo Mwaikenda, golini Mustafa, kipa mzoefu, kacheza mashindano ya kimataifa muda mrefu. Kutaka kumwangalia yani Kibangala kacheza mashindano ya kimataifa muda mrefu toka yuko AS Vita kaenda Young Africans kashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi ukitaka kuangalia experience ya wachezaji Azam naona wako na experience kubwa sana wachezaji na wenye quality. Azam wanapaswa kwenda na tahadhari kubwa zaidi hasa kuliko hata ambao walikuwa nayo hapa nyumbani. Wanakwenda kwanza wajengeke kimentality. Mwalimu anabidi awaeleze wachezaji mechi wanayokwenda kucheza ni mechi ngumu kuliko hata mechi waliocheza nyumbani. Wanakwenda kucheza uwanja wa ugenini wakiwa na faida ya goli moja, hivyo basi wanapaswa kwanza kuhakikisha wanalinda lile goli, kisha wanakwenda kutafuta goli la mapema.
Bwana Munir, karibu tena ndani ya studio zetu za Steam Media.
Na
Naona tumekutana tena siku nyingine.
shukrani sana.
Umeamshwaje shehe wangu?
Mungu anafanya wepesi sana.
Naam.
Na
Sasa tunaenda kwa moja kwa moja bila kupepesa macho, tuangazie katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunaona bwana Azam wanalambalamba hawa wametupa karata yao ya kwanza kabisa dhidi ya APR katika uwanja wao wa nyumbani. Hii kitaswira ama kitakwimu imeweza kuwalipaje APR kwamba wasifungwe magoli mengi, lakini tunaona Azam walifeli wapi baada ya kumiliki mchezo kwa asilimia kubwa sana, kuanzia ball position, kona alipata nyingi, lakini pia hata kuotea walifanya hivyo hivyo. Wewe kama mchambuzi unalizungumziaje hili swala?
Kwangu mimi nafikiri approach ya APR ilikuwa nzuri zaidi dhidi ya Azam. Walikuja kwanza kufanikiwa wanapunguza idadi ya magoli, hilo walifanikiwa. Kwa ujumla Azam walipaswa kuibuka na ushindi zaidi ya magoli waliyopata. Namna ambavyo performance yao ilikuwa bora kuanzia idara ya ulinzi, idara ya kiungo hadi idara ya ushambuliaji. Nafikiri idara ya ushambuliaji ambayo inaongozwa na Branco, kitu pekee ambacho bado hawajafanikiwa ni kuhakikisha wanafanikisha kuweka magoli wavuni, lakini vitu vyote ki mchezo walifanikiwa. Namna ambavyo ukitaka kuangalia Faisal Salum jinsi ambavyo amekuwa kwenye kiwango kile ambacho alipoishia msimu uliopita ndipo alipoanza msimu huu. Nafikiri Faisal Salum ni moja ya viungo bora sana ambao wapo kwenye ligi yetu ya Tanzania Bara, na kwenye mashindano ya kimataifa tumeona kile ambacho amekwenda kufanya. Jana anatolea jasho kweli jezi ya timu ya Azam. Yani Kibangala kwenye idara ya ulinzi, pacha yake ambayo ametengeneza na Fuentes Mendoza ni safu bora sana ya ulinzi ukijumlisha na kina Lusajo Mwaikenda pamoja na namna kina James Akaminko wanacheza kwenye idara ya kiungo. Kwa hiyo nafikiri Azam wameibuka na ushindi wa goli 1-0. Kwao ni kitu kizuri, lakini ni kigumu pia. Ndio maana hata kabla ya mechi nilisema Azam wanakwenda kukutana na mpinzani ambaye kwenye makaratasi unaweza kumuona mpinzani rahisi, lakini ndani ya pichi wanakwenda kukutana na mpinzani ambaye ni mgumu sana. Namna ambavyo approach yao iko bora, namna ambavyo wako na quality ya uchezaji. Kwa hiyo nafikiri Azam wanapaswa kwenda kucheza mechi ya marudiano wakiwa na tahadhari kubwa kwelikweli. Kwanza kuzuia goli wasiweze kuruhusu la mapema. Pili, wanapaswa kwenda na approach ambayo itawarahisishia wao kupata goli la mapema ili waweze kutengeneza mlima mzito zaidi kwa APR.
Sawa kabisa, waweze kuwatengenezea APR mzigo mzito sana. Lakini tunavyoona kwamba mchezo unaofuata APR wako nyumbani, wanamkaribisha Azam. Sasa huoni kwamba Azam watakuwa na wakati mgumu sana, maana tunaona APR yenyewe wako physically kwelikweli, na kama ulivyosema mwanzo game plan yao imewalipa ya kutokufunga magoli mengi.
Na
Sasa je, unaona ni wakati gani ambao Azam Watakwenda kuupitia kule nchini Rwanda?
Actually haitakuwa mechi rahisi kwa timu zote mbili kwa sababu APR watataka kupata goli la mapema ili waweze kubalance mchezo. Wakati huo huo Azam watataka kuonesha kile ambacho wako nacho. Quality ya Azam ni quality kubwa sana. Wachezaji wengi ambao kwa Azam ni wachezaji ambao wana quality kubwa sana kiuchezaji. Namna ambavyo ukitaka kuangalia akina Lusajo Mwaikenda, golini Mustafa, kipa mzoefu, kacheza mashindano ya kimataifa muda mrefu. Kutaka kumwangalia yani Kibangala kacheza mashindano ya kimataifa muda mrefu toka yuko AS Vita kaenda Young Africans kashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi ukitaka kuangalia experience ya wachezaji Azam naona wako na experience kubwa sana wachezaji na wenye quality, lakini approach ya mechi ndio itakwenda kuamua. Kama Azam watakwenda na approach bora dhidi ya APR, watahakikisha wasiruhusu goli la mapema kama ambavyo wamefanikiwa kutoruhusu goli kwenye mechi nzima ambayo wamecheza nyumbani. Naona Azam wakifanikiwa kwenda hatua inayofuata. Lakini kama Azam wataweza kuruhusu goli la mapema dhidi ya APR, itawapa mlima mzito zaidi, kwa sababu ukitaka kuangalia physical APR wako bora, mentality ya APR wako bora sana. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi pia wanakwenda kucheza uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo nafikiri Azam wanapaswa kwenda na tahadhari kubwa zaidi, hasa kuliko hata ambao walikuwa nayo hapa nyumbani. Wanakwenda kwanza wajengeke kimentality. Mwalimu anabidi awaeleze wachezaji mechi wanayokwenda kucheza ni mechi ngumu kuliko hata mechi waliocheza nyumbani. Wanakwenda kucheza uwanja wa ugenini wakiwa na faida ya goli moja, hivyo basi wanapaswa kwanza kuhakikisha wanalinda lile goli, kisha wanakwenda kutafuta goli la mapema. Wakishindwa kupata goli la mapema, basi walinde kile ambacho wako nacho. Quality ambayo yuko nayo Azam naamini anaweza akailinda kile alicho nacho na akaibuka na matokeo yaliyo sahihi. Kinachotafutwa mechi ya pili si ushindi. Kinachotafutwa mechi ya pili ni namna ambavyo Azam wataqualify kwenda hatua inayofuata. Wakitoka sare wao wamefanikiwa. 2-1 Azam wamefanikiwa. Kwa hiyo namna yote ile ambayo Azam wanatakiwa kuitafuta ni namna bora ambayo wao wanaweza kufanikiwa qualify kwenda hatua inayofuata.
Basi sio dakta kabisa, hivyo ndivyo ambavyo Munil Duma mchambuzi wetu alivyoweza kudadavua vizuri kabisa mchezo huu na kusema ya kwamba Azam wanatakiwa kuwa na tahadhari kubwa sana, maana APR wako vizuri kabisa na walikuja kwa lengo la kutofungwa magoli mengi. Sasa je, Azam ataweza kutegua mtego huo ili kuibuka na ushindi kuelekea hatua inayofuata? Yetu macho. Kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili uweze kupata notification mbalimbali zinazozidi kutrend katika channel yetu. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Farid Abdallah Chotara la Tanga, nyuma ya kamera alikuwa mwanangu Damian Mapunda, lakini pia tunamshukuru sana mchambuzi wetu bwana Munil Duma. Hadi wakati mwingine, bye bye.